الله الرحمن الرحيم. فابلغ بي المحل الذي إليه وصلوا، وانقلني من ذكرك إلى ذكرك، ولا تترك بيني وبين ملكوت عزك بابا إلا فتحته، ولا حجابا من حجب الغفلة إلا هتكته، حتى تقيم روحي بين ضياء عرشك، وتجعل لها مقاما نصب عينك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tumtizame mkamilifu, mbora, mtukufu, mzuri kama yeye, hakuna mfano wake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa mtizamo wa wanairfani na wana tasawuf. Dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhatul muqaddasa, kwa kukataa kuonekana na watu na kujifunika hijabu ya utukufu na kutowezekana na kutokuwepo na uwezo na kabilia katika viumbe wa kuivumilia adhatul muqaddasa, dhati ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikadhihiri na ikafanya tajalli katika kitu kinachoitwa alhaqiqa almuhammadiyya alulwiyya alkamila lijamii as-sifati alilahiyya alghaibiyya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkamilifu wa mwisho. Sifa zote za ukamilifu zipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanafunzi wanauita kwamba ana alkamalul almutlaq, kwa kuwa dhati ya Mungu haiwezi kuonekana kwa watu kwa sababu ya mapungufu ya viumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapenda dhati yake ionekane katika alhaqiqa almuhammadiyya. Alhaqiqa almuhammadiyya inaitwa ni alkhalqul awwal, ndiyo cha mwanzo kuumbwa, au alkhalqu an-nurani. Unapomtizama Muhammad sallallahu alayhi wa ali, tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhana alipenda asidhihirike, lakini akajidhihirisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali akawa ndiyo mabdaul mawjudat, chimbuko la viumbe wengine. Na hata baba yetu Adam alayhi salam, ambaye aliumbwa kutokana na alhaqiqa almuhammadiyya, utukufu na nuru ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Muhammad alimtangulia Adam katika kuumbwa, Muhammad akiwa ni utukufu na hakika kubwa. Wafasir wa kiirfan wanapozungumzia cha mwanzo kuumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanasema kwamba cha mwanzo kuumbwa ni akili ya kwanza, al-aqlul awwal. Akili ya kwanza ikazalisha akili ya pili, akili ya pili ikazaa akili ya tatu, zikaenda hivyo mpaka ikafika akili ya 10 wanayoita ni al-aqlul al-faal. Na baada ya akili ya 10 ukazalika ulimwengu tunauona. Rai ya pili na ya mwisho nasema kwamba iliumbwa akili ya kwanza, Akili ya kwanza ikaumba na ikazalisha ya pili. Akili ya kwanza inaakisi nuru ya Mwenyezi Mungu na akili ya pili inaakisi nuru ya akili ya kwanza. Baada ya akili ya pili pakatokea kitu kinaitwa an-nafsul kulliya, nacho ndicho kikazaa na kuleta ulimwengu tunauona. Katika ilmu al-kalam na elimu ya kiitikadi tunasomeshwa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kazi ambazo ni zake, lakini amependa kuziwakilisha na kazi zile zifanywe na viumbe wengine, na akawapa kazi zile malaika tofauti tofauti. Kuna malaika ambao ni sujudun la yarkaun, siku zote muda wote wamesujudu wala hawarukuu. Rukuun la yantasibun, muda wote siku zote wamerukuu na wala hawanyanyui vichwa. Kuna malaika ambao ni umanau ala wahyi, wanachunga wahyi, hafadhatan, wanawahifadhi wanadamu. Ni kazi za Mungu, lakini ameziwakilisha kwa malaika. Kazi ya kutoa roho ni ya Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akampatia Israil alayhi salam. Kwa hivyo tunasoma ya kwamba katika system na management na idara ya Mwenyezi Mungu Subhana kuna ukati na kati. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali anatizamwa kwamba ni wasitatun fil faid, kwa kuwa Mungu ni mkamilifu wa mwisho. Kitakachoumbwa cha kwanza lazima kiwe kina uwezo wa kuvumilia ukamilifu wa mwanzo. Hakujapatikana chochote chenye utayari na ukamilifu na uvumilivu wa kuwa ni cha mwanzo kuumbwa na mkamilifu wa mwanzo isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana tukapewa mfano wa umeme mkubwa unaozalishwa katika masdar na machimbuko yake, halafu umeme ule mkubwa ukaletwa katika transformer kubwa inayoweza kuupokea ule umeme moja kwa moja, halafu ile transformer kubwa ikagawa energy na nguvu kwa watu kutokana na nguvu wanazohitajia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo alikuwa ana uwezo na ndiyo transformer kubwa yenye uwezo wa kuchukua ukamilifu na kile kinachoitwa alfuyudatul ilahiyya, vipawa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja vikamfikia yeye, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali akagawa zile fuyudat na nguvu na vipawa alivyovichukua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wa Mungu kutokana na utayari na nguvu walizokuwa nazo. Ukisoma masala mazima ya kushushwa wahai, kuteremshwa Qur'ani yote katika usiku wa Lailatul Qadr, na kuteremka malaika katika usiku ule, walikuwa wakija kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali na tawfiqat na vipawa vingi na energy kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Kisha Mtume akafanya kazi ya kutawanya zile taufiki na fuyudhati kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maneno haya mafupi ndipo utafahamu aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatujakutuma ewe Muhammad isipokuwa kupokea nguvu na energy na huruma na vipawa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu kuvigawa lilalamina, kwa wadudu, kwa wanyama, kwa malaika na kwa wanadamu na viumbe wote kwa ujumla. Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi ni kiumbe mtakatifu, ni kiumbe bora, mtukufu, mzuri, hakuna mfano wake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La mwisho, Mtume Muhammad kama tunavyozungumziwa na wanazuoni wa ilmu kalam, wanasema kuna kitu kinachoitwa al-isma, hifadha, usafi. Na isma imegawanyika sehemu mbili, kuna hifadha kubwa ya mwisho na hifadha ndogo. Hifadha kubwa ni mwanadamu kuwa msafi na kutokuwa na aina yote ya dosari na uchafu unaosababishwa na umbea, kiburi, husda, umimi, kujiona na majivuno. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali ndiyo kiumbe wa mwanzo aliyokuwa na hifadha iliyokamilika ya kusalimika na kila aina ya uchafu na aibu, na ndiyo maana akawa mtukufu kuliko viumbe vyote alivyowahi kuviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hifadha ya pili ni hifadha kwa nisba na viwango na kiwango fulani. Utamkuta mtu ana umbea kidogo, ana unafiki kidogo, ana husda, lakini si muongo. Tunasema huyu ana hifadha kwa kiwango kichache. Utamkuta mtu ni mzinifu, ni muongo, ana kiburi, lakini hana majivuno, ana hifadha kwa kiwango kidogo. Kinachotakiwa sisi kama wafuasi wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kujaribu na kujihimiza na kuzifanyia nafsi zetu jihadi kubwa ili tuweze kumkaribia Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa usafi aliyokuwa nao, kwa sababu njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inahitaji mtu aliyekuwa mwepesi, mtu msafi, mtu asiyekuwa na mizigo. Inamhitajia mtu asibebe chochote, awe ni mtu mwepesi. Na ndiyo maana tunasoma katika mafuhumu ya attaqwa, uchaji Mungu. Maana ya attaqwa ni kutokubeba aina yoyote ya mzigo ukimwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watazawwadu, bebeni, lakini unachokibeba ni kuachia mizigo na uchafu na umbea na husda na kusengenya na zinaa na kiburi, el-anania na umimi, ili uweze kuwa salama katika kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna irrahila ilayka qaribul masafa wa annaka la tahtajibu an khalqik innama tahjubuhum dhunubuhum dunak. Hakika mwanadamu wewe ni msafiri unaelekea kwa Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu hajizuii na watu wala kujificha na watu. Hakika kinachotuzuia sisi kumfikia Mwenyezi Mungu ni machafu na madhambi tuliyokuwa nayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuahidi ya kwamba yoyote atakayejaribu kuachia machafu, mabaya na madhambi, akajikongoja kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiwango cha shibri moja, Mungu atatoka kule alipo na kujikurubisha kwa msafiri huyu kwa kiwango cha dhiraa moja. Na atakayejaribu kuachia machafu akaanza safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akapiga hatua kwa kiasi cha shibri moja, dhiraa moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoka kule alipo na kujikurubisha kwa mja huyu na msafiri huyu kwa kiwango cha baa moja. Na atakayejaribu kuachia mizigo na kuanza safari ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa anajikongoja, anatembea kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoka kule alipo akiwa anamkimbilia. Man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhiraa, wa man taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'a, wa man atani yamshi ataituhu harwalatan. Hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum.